Najua swali la kutatanisha hili hapa liko mezani kabisa, ni kwako kulivalia njugwa jambo hili ya kwamba upate kulijibu.
Amesema ya kwamba alikuwa anaota ndoto mbele anakumbuka, lakini sasa anaota anasaulika, ajue kwa nini.
Ndiyo, ajui kwa nini.
Oho, sawa. Kwanza nianze kumpa pole sana kwa kusaulika saulika ndoto. Jambo la kwanza ni kuonyesha watu ya kwamba ni kweli Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto. Kwa hiyo swala la kuota ndoto ni swala halali katika maandiko. Biblia inasema ya kwamba, hebu fungua kwanza kitabu cha Ayubu, ya Ayubu sura ya 15 mstari wa 17.
Ayubu,
Biblia inasema ya kwamba Mungu anaongea nasi kwa njia tofauti tofauti.
Ayubu
Ayubu 15:17.
inasema hivi kwa jina la Yesu Kristo: mimi nitakuonyesha unisikilize, na hayo yote niliyoyaona nitayanena.
Ndio. Aha. Ah. Mhm. Mhm.
18 sasa.
Yaishia tu hapo 17.
Ndiyo,
Hebu fungua Ayubu 33
Ayubu 33
mstari wake wa 15.
mstari wa 15 unasema hivi: katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani.
Yeah, anzia hapo. Ndio. Katika ndoto, katika maono ya usiku. Ndio. Ndio. Endelea.
16 Ndipo uyafunua masikio ya watu
Ya 16. Kwa hiyo Mungu anafunua masikio ya watu katika ndoto, katika maono
na kuyatia muhuri mafundisho yao.
na kuyatia. Soma 17 pia.
17 inasema hivi: ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi.
Yeah. Kwa hiyo nimetoa hiyo vesi ili kuthibitishia watu ya kwamba kuota ndoto ni neno la Mungu, ni halali katika maandiko na watu wanaendelea kuota mpaka sasa. Kwa hiyo kuota ndoto, Mungu anaweza akatuongoze kupitia ndoto. Mungu anaweza akatuonye kupitia ndoto. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, hebu fungua kwanza haraka haraka ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 13.
Mathayo
Utaona ya sura ya 2.
mstari wa 13
Ya soma tu 13.
inasema hivi: na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto,
Aha. Ndiyo. Aha. Katika ndoto. Aha. Akasema nini?
akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri.
Nini? Ondoka, uchukue mtoto na mama waende Misri. Okay. Kwa hiyo Mungu alikuja kumuonya Yusufu akimbie mfalme Herode pamoja na mama yake, mama mtoto yani Maria, waende Misri. So unaona hapo. Kwa hiyo Mungu alikuja kuonya kupitia njia gani? Njia ya ndoto. Ukisoma pia katika kitabu cha Mwanzo ambapo waweza tusome kwa sababu ya muda, Mungu pia alikuja kumuonya Farao kwa habari ya ndoto, kuja kumwavertir, kumuonya, kumuonyesha kwamba katika miaka 7 ijayo kutakuwa njaa. Kwa hiyo andaa chakula mapema ili kwamba miaka 7 itakayokuja uweze kupata chakula. Nafikiri Wakristo wote wanafahamu hii hadithi, sio hadithi mpya sana. Farao alikuwa amelala akaota ng'ombe wa 7 wanene na ng'ombe wa 7 wagonde, na wale wanene wakameza wale wagonde wakameza wale wanene. Kwa hiyo akachanganyikiwa, akashindwa kuelewa nini maana ya ndoto hii. Ikabidi atafutwe mtu maalum kwa kuitafsiri ambaye ni Yusufu alipokuwa gerezani. Kwa hiyo Yusufu alipotoka gerezani akaomba Mungu, Mungu akampa tafsiri. Ndiposa Yusufu akatoa tafsiri kwa Farao. Na kuanzia hapo, kupitia hiyo ndoto, kupitia tafsiri halali ya hiyo ndoto, taifa nzima la Wamisri likaokolewa katika ule wakati wa njaa. Kwa hiyo nimetaka kuonyesha kwamba Mungu anaweza akazungumza na sisi kupitia ndoto. Na hata leo watu wanaota ndoto. Sasa now just imagine kama Farao angesaulika ile ndoto, ingekuwaje? Watu wangekufa na njaa. Imagine kama Yusufu angesaulika ndoto aliyokuja kuabiliwa na Maria na yule malaika Gabrieli kwamba wakimbie Misri, Yesu angeuawa na Herode. Kwa hiyo ndoto ni muhimu sana, na kusaulika ndoto sio jambo la mzaha. Unapaswa uwe makini sana unapoanza kusaulika saulika ndoto, something is wrong in you. Kwa hiyo lazima ukae chini ujitathmini, ujue tatizo liko wapi. Sawa eh? Jambo la pili ambalo nataka nionyeshe hapa ni kwamba kuna sababu kadha wa kadha zinaweza zikafanya mtu asahau ndoto. Jambo la kwanza ni kwamba kuna aina karibia 7 za ndoto. Okay? Kuna ndoto za tahadhari, kuna ndoto za kinabii, kuna ndoto za maonyo, kuna ndoto za vita vya ulimwengu wa kiroho. Yeah, kuna ndoto zinatokana na shibe yako ya ugali, umekula ugali na manjegere. Kwa hiyo ndoto ziko aina tofauti tofauti. Lakini sasa katika hizi aina zote za ndoto, Kuna moja miongoni mwa sababu ambazo nitazitaja hapa zinaweza zikawe sababu kabisa msingi za wewe kusaulika ndoto. Cha kwanza ni kwamba kuna ndoto ambazo tunaita kwa Kifaransa les songes voilés. Yaani ni ndoto umeiota, lakini umeiota kwa mifano, haiko wazi. Mungu anaweza akakufanye uisahau hiyo ndoto, usiielewe, ili kwamba aje mtu maalum kwa ajili ya kuitafsiri. Ndo maana nyakati zile aliruhusiwa tu kutafsiri ndoto ambaye ni nabii. Parce que si tu n'es pas un prophète, donc tu ne connais pas les choses spirituelles. Sasa kwa namna hiyo sasa huwezi ukajipe wadhifa wa kutafsiri ndoto. Hebu wazia kama Farao angeleta hii ndoto kwa mtu mwingine ambao sio nabii, ng'ombe na miaka ya njaa wapi na wapi, si unaona hapo kama vifanani? Lakini kwa sababu alikuwepo nabii. Fungua kwanza kidogo kitabu cha Danieli.
Danieli.
Yeah. Hapa utaona mfalme Nebukadneza pia aliota ndoto. Umeshafungua hapo kitabu cha Danieli?
Ndio.
Nebukadneza, si unajua zote Nebukadneza, mnamfahamu vizuri?
Ndio.
Alikuwa mfalme wa wapi?
Mfalme wa Babiloni.
Babiloni. Okay. Alikuwa amelala usiku, Danieli 2:3. Nebukadneza alikuwa amelala usiku, akaota ndoto na akasahau. Hebu soma tusikie.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika,
Nimeota ndoto. Aliota ndoto na roho yake ikafadhaika.
hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, Ee mfalme, uishi milele.
Uishi milele.
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu Akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka.
Mfalme akajibu nini? Ndio. Neno lenyewe limeniondoka.
Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba.
Msiponijulisha hii ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande. Hebu ishia hapo, tusiende mbali, nisiponde muda mwingi sana. So unaona huyu Nebukadneza ameota ndoto, amesaulika completely everything, vyote alivyoota he has forgotten. Kwa hiyo anaita sasa wale wachawi, watu wakubwa wa Kaldayo, anaambia jamani, nimeota ndoto, najua nimeota ndoto lakini nimeisahau. So unaona mtu akiota ndoto na akisahau, lakini bado anajua kama aliota ndoto.
Ndio.
Ehe, anasema niliota, kuna ndoto niliota lakini sikumbuki. Munitie hao wachawi na waganga wa hapa kwangu waje wanitafsirie hiyo ndoto. Wachawi wakaja, waganga wakaja, wakamwambia mfalme, ndoto ambayo umesaulika hatuwezi kuijua, labda utuambie uliota nini, and then tutakwambia tafsiri. Mfalme akasema jambo lenyewe sikumbuki, na msiponiambia nitawaua. Kwa hiyo swala la kusaulika ndoto inawezekana, sababu tumeshalisoma tayari katika maandiko. Ila sasa Mungu alifanya Nebukadneza aote hiyo ndoto ambayo ilikuwa kama vile fumbo, songe voile, ndoto ambayo imekuja kama vile fumbo. Alitaka kuua watu, ikabidi sasa aje nani? Danieli. Ndo Danieli akafika. Danieli akamwambia mfalme, mfalme ishi milele. Ndiyo. Akamtazama mfalme, Mungu akaja akamfunulia Danieli ndoto ambayo Nebukadneza aliota. Akamwambia mfalme, ulikuwa umelala usiku. Nilikuwa nimelala usiku. Ukaona kitu kama vile stati. Stati tunasemaje kwa Kiswahili kizuri?
Yaani sio mnara zaidi.
Okay. Nasaulika, nimesahau jina.
Statue tu.
Yeah. Ukaona kitu kama vile kibonzo, stati, na kichwa ni cha dhahabu. Kifua, akaonyesha kila kitu mpaka miguu jinsi ilikuwa ya udongo yenye kuchangana na shaba. Mfalme akasema okay, hivyo ndivyo nilivyoota. Hebu sasa niambie tafsiri yake. Akaanza kumtafsiria. Kichwa cha dhahabu ni ufalme wako, ufalme wako utaondolewa. Kwa hiyo akaonyesha ufalme unaofuata ni wa Giriki, unaofuata ni wa Persia na wa Medu, na unaofuata ni Warumi, ndio huu tulionao sasa. Kwa hiyo sitaki kuingilia kiundani kuhusu hiyo ndoto, ila tu ninachotaka kuonyesha hapa ni kwamba Nebukadneza pia alisahau ndoto, ikabidi aje nabii ambaye ni Danieli kwa ajili ya kutafsiri ndoto ya nani? Ya Nebukadneza. Kwa hiyo ni Mungu aliyefanya Nebukadneza asahau ndoto. Kwa hiyo kusahau ndoto pia kunaweza kukasababishiwe na Mungu mwenyewe, ili kwamba atafutwe mtu atakayekuja kuitafsiri. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza ya kusahau ndoto. Nafikiri ninaeleweka vizuri hapa. Sababu ya pili ya mtu kusahau ndoto ni kukosa umakini wa kiroho, manque d'attention spirituelle. Yaani mtu upo lakini uchukulie mambo ya kiroho serious. Unaona? Sababu Mungu katika kufanya kazi na wanadamu Mungu anaangalia pia jinsi unavyojali kazi yake. Anaangalia pia jinsi gani wewe mwenyewe uko makini katika kutenda kazi yake. Sababu kuna tofauti kati ya kusikia au kuona na kuelewa. Hebu fungua kwanza katika kitabu cha Methali 20 na sura mstari wa 12.
Methali 20 mstari wa 12 unasema hivi: sikio lisikialo na jicho lionalo,
12. Ndio. Sikio lisikialo na jicho lionalo anavifanya nani?
Bwana ndiye aliyefanya yote mawili.
Okay. Ina maana kuna sikio lisikialo na jicho lionalo, lakini aliyefanya hivyo vitu vyote viwili ni Mungu. Sasa ili sijui niliingilie kindani kwa sababu gani? Mtu wa kiroho, okay? Mtu wa kiroho pia ana hizo hisi tano. Sushaona mtu anaota ndoto na anasema nilisikia kwenye ndoto, na anasema niliona, na akasema nilinusa. Ina maana kuna pia harufu ya kiroho. Okay, hii ni kweli kabisa. Yawezekana Wapentekoste wasinielewe haraka, lakini hii ni kweli. Kuna harufu ya kiroho, yaani unasikia harufu na ni ya kiroho. Kuna masikio ya kiroho, unasikia jambo wengine hawasikii, ni la kiroho. Kuna kuona kwa kiroho. Tunaweza tukakae hapa, mimi ninaona mambo mengine ambayo nyinyi hamuyaoni, na haya yote naweza nikayaprove kwenye maandiko haraka haraka tu hapa. Wakati Sauli anaenda Dameski, si tunajua sote hii historia, akakutana na Yesu.
Na Yesu.
Oho. Wale watu wengine walikuwa hawaoni, lakini yeye Sauli akaona. Na nafikiri ni siku aligeuka kutoka Sauli kuanza kuitwa Paulo. Sio hayo tu, Balaamu wakati anakwenda kulaani Israeli, na yeye pia alikutana na malaika mpaka anapiga punda punda mpaka akasema, akaniambia unanipigia nini? Mbona uendi? Sasa mara ngapi mimi huwaga nafanya hivi? Uone kama mbele yangu kuna malaika. Kwa hiyo kuna masikio ya kiroho, kuna macho ya kiroho. So kama una attention katika yale masikio na macho, sababu kinachoota na kinachoona katika ulimwengu wa kiroho ni macho na masikio yako ya kiroho. Sasa hebu rudi sasa katika ulimwengu wa kimwili. Katika ulimwengu wa kimwili pia, kama hauna attention kwa ule mtu, mtu anaweza akapita hapa hivi na usijui, na ukamuone, lakini usijui kama kulipita mtu. Sijui kama imewahi kuwatokea jambo kama hilo. Yaani kwa jinsi hauko makini sana, uko busy kwenye mambo mengine, mtu anaweza akapite hapa na ukaona kabisa kulipita mtu.
Kulipita
Lakini usijue kama ni nani. So kwa nini haukuona? Ni kwa sababu hukuweka attention yako kwake. Hukujali kumwangalia in details, umuelewe ni nani au anafanya nini. So unapokosa huo umakini in spiritual realm, inaweza ikazae pia kusahau ndoto. Umeelewa sababu ya pili eh? Okay. Sababu ya tatu ya mtu kusahau ndoto ni ndoto nyingi Mungu hana haja sisi kuzikumbuka. Sababu ndoto ziko na source tatu kubwa. Kuna ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu, kuna ndoto ambazo zinatoka kwa shetani, na kuna ndoto ambazo zinatoka kwako wewe mwenyewe. Fungua kwanza, fungua Biblia yako katika kitabu cha Mhubiri 5:3.
Mhubiri
Yeah, 5:3.
5:3.
5:3.
Mhubiri. Okay, Mhubiri 5:3
Inasemaje?
inasema hivi: kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi.
Sikiliza hapo. Hebu anza mwanzo. Kwa maana ndoto huja
Ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa jina ya wingi wa maneno.
kwa sababu ya shughuli nyingi. Ndoto huja kwa sababu ya shughuli. Sababu kuna ndoto hizo ndo zile ndoto zinatokana na wewe. Ulishinda huku unacheza miziki yako, unaenda lala unalota huku unacheza miziki. Unalala huko na njaa, unaota huku unakula wali na nyama ya kuku ya kuchomea. Hiyo wala haitoki kwa Mungu, haitoki kwa shetani, ni njaa yako tu. Kwa hiyo ndoto nyingi unaotaota, nitaoaje, napenda nifanye harusi, unaanza mtamani dada fulani, unalala unaota umeunga naye ndoa. Niliota nimeunga naye ndoa, ni mawazo yako tu. Inatokana na shughuli zako tu. Yaani akilini wewe unaotaota nataka nioe, nataka nioe, nataka nioe, mwisho wake unalala unaota nimefanya tendo la ndoa na dada fulani, yani ndo mke wangu. Hapana, it's just your mind.
Shughuli nyingi. Sasa ndoto kama hizo Mungu hana haja ya sisi tuzijue. Mara nyingi unaweza ukaamke kama Mungu hataki, anaipitiliza tu. Kwa hiyo hizo ndizo sababu za kwanza tatu. Na sababu ya mwisho ambayo inaweza ikafanye mtu asahau ndoto ni shetani mwenyewe kuja kuiba vilivyo vyako vya kiroho. Mathayo 13:19 inasemaje?
Mathayo 13:16 inasema hivi:
Ndiyo.
lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia.
Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio kwa kuwa yanasikia. Simami hapo. So unaona hapo, heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio. Ina maana kuna macho mengine ambayo hayaoni na kuna masikio mengine hayasikii. Ndio maana Biblia ikasema aliye na masikio ya kusikia asikie jinsi Roho anavyonena na kanisa. Ina maana kuna wengine wana masikio ambayo hayasikii. So katika ulimwengu wa kiroho, sababu le monde spirituel c'est un monde de principe. Ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu wa shurti na kanuni. Ulimwengu wa kiroho si ulimwengu wa wazembe. Tu es faible spirituellement, on te tue. Na hiyo ndio taratibu. Sasa ulimwengu wa kiroho ukiwa huna nguvu na ukiona una kitu wanakiiba. Unaelewa vizuri hapa? Ulimwengu wa kiroho si ulimwengu wa mzaha, ni ulimwengu wa kibabe. Na kule hakuna sheria. Kule kuna aliye na nguvu ndiye muweza yote. Et c'est comme ça que les choses s'opèrent dans le monde spirituel. Kwa hiyo unaweza ukawe na kitu, Mungu anakupa kitu, na mapepo yanaona kile kitu, na wewe unashindwa kukifunga kile kitu. Yaani unakiweka hivi. Shetani au mapepo au hata wachawi wanaweza wakaje wakaibe kilicho chako. C'est tout à fait possible. Na wanakiiba na wao wanakitumia kwa faida yao, na wewe unabaki mikono bure. So utaona kwenye ndoto kama vile niliibiwa nyumbani. Sababu itakuja kwa style, kwa mfano kama kitu kama hicho. Mimi nyumbani kuniingia wamwizi wakaniiba. Ni kweli walikuiba, lakini ujui uliibiwa nini. Ndio maana inabidi kuwa makini sana unapokuwa Mkristo. Ukristo sio kwenda tu kanisani na kurudi. Kuna mambo mengi sana katika ulimwengu wa kiroho ambao ni tofauti na kwenda kanisani na kurudi, ambao kunapaswa ujilinde, uhakikishe una ulinzi tosha katika ulimwengu wa kiroho, na uhakikishe ya kwamba Mungu alichokuandalia unacho. So ndo maana ni vibaya sana unapoota ndoto unaisahau, unless iwe tu ilikuwa ni mawazo yako ikapita hivyo, lakini otherwise shetani atakupiga, hata unaweza ukafe, unaweza ukafe kabisa kwa sababu tu ya kusahaulika ndoto. Kwa hiyo hivyo ndio vyanzo vinne vikubwa. Nimesema chanzo cha kwanza labda ni ndoto ambayo iko imefungwa, ni fumbo na Mungu anataka mtu mwingine aje itafsiri. Chanzo cha pili ni kukosa umakini katika ulimwengu wa kiroho. Chanzo cha tatu ni ndoto inayotokana na akili zako, na chanzo cha nne ni shetani kuja kuiba ndoto zako. Nafikiri hapo nimeeleweka.
Ndio,
Kwa hiyo sasa twende, nifanye nini ili kwamba nisisahau ndoto ninayoiota?
hilo ndio swali muhimu kabisa.
Ndo swali lake, si ndio hivyo?
Ndio kabisa, anahitaji msaada kwa hiyo.
Haya, kwa mujibu wa Biblia hakuna vesi maalum ambayo inasema ufanye hivi ili usisahau ndoto. Hiyo vesi haipo. Ila kitu ambacho ninaweza nikawaambie na kuwaeleza ni kitu ambacho kina msingi kwenye maandiko, lakini pia kinatokana na experience yangu. Unajua, ukiwa mtumishi wa Mungu zaidi ya miaka 10, umeona mengi, umesikia mengi. Yeah. Na haya tunayoyaona na tunayoyasikia pia yanatusaidia kupata experience ya vitu vya kiroho na jinsi gani ya kuvihandle. Kama unaona unasaulika ndoto sana, that means kuna riski ya kusaulika hata ndoto muhimu ambazo hupaswi kusaulika. Jambo la kwanza ni kwamba kuna vitu umepoteza tayari katika ulimwengu wa kiroho. Yaani upango wako wa ulinzi katika ulimwengu wa kiroho umetoboka mahali. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Ni maombi. Hii ndio dawa ya kwanza. Maombi, kuomba Mungu akusaidie ili uelewe kile anachokueleza.
Nalipata vizuri?
Ndio.
Na kama nilivyosema tangu mwanzo, ulimwengu wa kiroho si ulimwengu wa wazembe. Kumbuka tunaongelea kuhusu ndoto na ni mambo ya kiroho. Si ulimwengu wa wazembe, si ulimwengu wa acha kuiba, acha kutukanana. Hapana. Ça c'est le monde spirituel, c'est le monde de plus fort. Aliye na nguvu ndiye Wabembe wanasema weta makala.
Alumanya.
Sasa kama una nguvu, kila mtu anaweza akakuonea. Yaani kila mtu anaweza akakuonea, hata makofi anaweza wakakupiga kwa sababu huna nguvu. So unaona gisi Kongo inaonewa. Yaani mtu anasimama kwake tu anasema hii nchi yenu, hii sehemu ni nchi yangu, na anakuja anaua watu. Kwa hiyo hiyo ndio ishara za kukosa nguvu, na ni hivyo pia ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo unapaswa uchaji nguvu zako. Ndio maana nimemuongoza huyu mtu kwenye maombi. Na atazichaji vipi? Kwenye maombi. Hapana maombi ya saa 1 dakika 5. Il faut prier sérieusement. Maombi kabisa, seriously. Na unafanya hata maombi ya funga. Mungu atakurejeshea ulichokipoteza. Jambo la pili, hayo maombi yataamsha mtu wako wa kiroho. Sababu kila mtu si ana roho, nafsi na mwili. Na kuna wengi roho zao zimelala. Nilitaka niingie kiundani nionyeshe mtu anaota wapi. Sawa? Je, mtu anaotea nafsini au mtu anaotea rohoni au mtu anaotea katika mwili? Na iweje hii connection kati ya roho na akili za kibinadamu iweze kukatika ili kwamba ule mtu asikumbuke ndoto asubuhi? Si ndio hivyo? Si ndio hapo kuna tatizo? Kwa sababu ili kwamba huyu mtu asahau ndoto, unajua mtu anapoota anaota katika roho au anaweza akaote katika nafsi, yote inawezekana. Sasa roho na mwili vinafanya kazi pamoja, na roho na nafsi vinafanya kazi pamoja na akili, sababu akili ya mwanadamu, les facultés mentales za mwanadamu ndo inayounda roho ya kibinadamu. Sababu ukiangalia facultés za roho, roho ni nini? Ndani hisi tano za roho, sinafikiri unazifahamu. Hisi tano za roho ni kumbukumbu, akili, sijui nitazipata kwa Kiswahili au niseme kwa Kifaransa kidogo. Okay, mémoire, raisonnement, affection. So ukiona hizi zote hizi tano za roho, hapana nafsi, za roho. So unaona mémoire, yani kumbukumbu, iko wapi? Kwenye akili. So zina uhusiano mkubwa na akili. So ili kwamba ufike hatua ya kusahau ndoto, ina maana hakuna connection kati ya roho na akili zako. Sababu unavyoviota usiku lazima ujue kwamba umeviota. Sababu zile image zote, ile kumbukumbu lazima ije wapi? Akilini. Kuna sehemu hapa katika akili ambayo inahusika tu na kumbukumbu. Kwa hiyo ile connection ikikatika, ina maana roho yako imelala. Votre esprit est endormi. Au roho yako inafinywa. Kwa hiyo cha kufanya ni lazima uamshe roho. Sasa comment est-ce que tu vas réveiller ton esprit? C'est par la prière. Maombi. Unaomba sana, unafunga sana, unaima mwili chakula. Sababu njia kubwa ya kuamsha roho ni kushusha mwili. Huu mwili, yani huyo mtu ili kwamba asaulike, roho yake imelala. Roho imelalaje? Yani hajali roho. Na watu wengi wako sana hivyo duniani, wanajali sana mwili lakini hawajali roho. Wananipata vizuri? Sasa vile haujali roho, ina maana unakuza mwili. So mwili unakuwa, unakuwa, unakomaa. Na mwili ukikua sana unaponza roho. Hivi unanielewa kweli? Kwa hiyo mwili unapoponza roho, roho analala. Kwa hiyo hakuna tena connection. Kwa hiyo mwili unatawala roho. Ukiota utasahau. Sasa atamshaje hiyo roho? Lazima kwenye maombi na kusoma neno. Na jambo la mwisho, akishaanza hivyo maombi, kila atakachokiona anaandika. Awe na kaye yenye iko pale tu kwa ajili ya ndoto zake. Mimi nina ya kwangu waga sitoi, iko humu ndani. Nafikiri wewe ushagaiona lakini.
Ndiyo.
Ehe. Ile tu ni kaye, ni agenda nilinunua uniquement pour écrire mes songes. Lakini sio kila ndoto. Kwa mfano nikiota ndoto niko napigana na wachawi, siwezi andika humo. Hiyo ni ndoto ya vita tu. Ehe. Kwa hiyo una zile ndoto ambazo unajua ce sont des songes prophétiques.
Ce sont des songes d'avertissement, les songes messagers. Zile ndoto ambazo unajua hizi ni ndoto muhimu, lazima ninaziandika. Naandika tariki, siku, mahali nilipoiotea na ninaeleza pale jinsi nilivyoota, ninachunga. Kwa hiyo hiyo pia inachangia, Mungu anaona umakini wako wewe katika kazi yake. Na ile kitu ikitokea ninasoma pale, ninatiki. Hivi jana usiku pia nilikuwa nimechukua moja miongoni mwa buku zangu za ndoto ambayo nilikuwa ninasoma. Nikisikia sauti ya Mungu inaongea na mimi, nachukua kalamu, naandika, nachunga. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba huyu niko serious na kazi. Acha nimwambie vingine. Ananiambia vingine, naandika, naweka. Ananiambia kingine, naandika, naweka. Ananiambia kingine, naandika, naweka. Siku kikitimia, najua nakitafuta kwenye buku langu, ninatiki. Nasema hili limetimia tariki fulani, siku fulani. Kwa hiyo hizo ndo njia za yeye kutokusahau ndoto. Kwa mfano mimi Mungu aliniumba kipekee kidogo, kwa sababu mimi naweza nikaote ndoto 10 kwa siku. Mimi naota sana sana. Nafikiri sana tuseme. Usiku leo hii nimeota karibia ndoto 10 leo hii. Lakini sasa Mungu ninampenda wapi? Sababu mimi kila nikimaliza kuota ndoto, ili kwamba nianze kuota ya pili, ninaamka kwanza. Donc pour moi c'est automatique, inakujaga hivyo. Nikimaliza kuota ndoto ya kwanza, lazima kwanza nitoke usingizini. Naweza nikaandike au nisiandike. Ninalala tena. Nikilala tena ya pili, tena ninaamka, tena ninaandika, tena ninalala. Sasa hiyo nafikiri ni kipekee tu kwangu. Kwa hiyo hiyo pia inanisaidiaga mimi kutokusahau ndoto. Kwa sababu kila nikimaliza kuiota ninaamka. Kila nikimaliza kuiota ninaamka. Na jambo lingine, aombe Mungu ampe kumbukumbu. Mimi waga ninakumbuka hata ndoto niliyoota baada ya miaka 2. Lakini nafikiri tu ni Mungu tu. Unakaa tu unasikia tu inakuja yenyewe akilini. Unaanza iona kama vile upya tena kama jinsi ulivyoiota. Ah, niliotaga hivi, niliotaga hivi. Mara sasa unafika hiyo eneo baada ya miaka 5 uliota, unafika hilo eneo, unakumbuka kama kuna kitu kinakushtua vile. Unaona hapo uliwahi kuota hapo. Unastuka kwanza, ndio. Niliwahi kuota hapo. Imepita miaka mingi lakini nilionaga hii. Nikaonaga na hii. Nilionaga ninunua uwanja hapa. Kwa mfano kuna sehemu moja nilipita Kigoma ambapo nimewahi kuota zaidi ya miaka 5 iliyopita na niliota niko na uwanja eneo hilo. So ndio tulikuwa tu tunapita na pikipiki na bodaboda moja. Nilipofika hapo nikaona kama kitu kinanishtua. Nikastuka. Nikasema, mbona hili eneo kama vile sio geni sana? Ni kama nimewahi kufika hapa. Ule bodaboda akaniambia, umefika hapa lini? Nikasema hata sijui, lakini nimewahi kufika hapa. Na niliona nilinunua uwanja hapa na nikajenga nyumba hapa. Na hapo hapo akaniambia kuna mzee anauza uwanja pale. Unaona? Nikasema au uwanja lazima nitaununua. Do you see? Kwa hiyo kuna mambo mengine yanakuja hivyo. Unaona kitu ulikiona tangu zamani, lakini kikifika c'est comme si ça revient dans votre mémoire. Kwa hiyo kikubwa ni kuandika. Anaandika, nafikiri hayo yatamsaidia ili asisahau ndoto tena. Asante, wacha niishie hapo. Una swali lolote?
Nasema asante kwanza kwa jibu hilo ambalo ni ndefu kabisa na lenye kufungua.
Ndio.
Najua wanatuelewa hapo na wanatufuatilia, lakini kuna namna moja hapo, kwa sababu kila mtu anaumbiwa hivi mwingine vile, lakini sasa wakati mtu, kuna watu wengine wanakuwa analala yani yeye asisimke, yani analala fofofo, yani anasisimka asubuhi, yani aliota kuanzia ndoto ikikuwa saa 3 ya usiku ikafika saa 5 anaotaota ndoto saa 2, yani usiku wa manane wote anaota, kuja kusisimka asubuhi.
Da.
Yani utakuta aliota ndoto 10 lakini unakuja kama moja hivi, lakini inafifia fifia tena hivi. Sijui kama una ushauri gani kwa ule mtu.
Mara nyingi si jumbe kutoka kwa Mungu. Unajua ndoto nyingi zinatokana na michoko yetu na mashughuli yetu kama tulivyosoma katika kitabu cha Mhubiri. Ila ujumbe kutoka kwa Mungu, na kama Mungu anataka ukumbuke atakuamsha. Yaani hilo mimi nimeliona mara nyingi sana sana, na nimelishuhudia kwa watumishi wengine wengi. Utaona na Mungu anakukumbusha na unaamka hapo hapo na unaandika hata saa 8 ya usiku, hata saa 6, hata saa 5 za usiku. Yaani hakuna mtu ambaye anajua kwamba ana hiyo karama ya ndoto ambaye hana kaye ya ndoto, ambaye hana daftari ya ndoto. Lazima uwe na daftari ya ndoto. Utakusaje daftari ya ndoto? Na ni Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo ukiamka usiku unaandika kwenye daftari yako ya ndoto, unaiweka hapo. Sawa. Sasa kama huyo haamki, huenda zitakuwa ni hizi ndoto ndoto za michoko ya kazi, maisha magumu, unajua vingine zinaletwa na umaskini, hana pesa, anaotaota nitapataje pesa, kisha anaota naogota begi nzima ya pesa. Mengine ni hivyo hivyo vitu kama hivyo. Lakini kama Mungu Anataka ujue kitu, anataka akupe ujumbe maalum kwa ajili ya kazi yake au kwa ajili ya kanisa lake, lazima atakuamsha mapema ili usije ukasahau, ukauandike and then ukaendelee kulala. Na nimekupa mfano wangu binafsi. Yeah, ndo hivyo.
Basi asante.